Zaidi ya wapangaji 700 wa nyumba za bei nafuu wadi ya Changamwe jijini Mombasa wamekosoa jinsi serikali inaendeleza mpango wa kujenga nyumba mpya za bei nafuu. Nyumba 10 kati ya 84 zilizoratibiwa kubomolewa tayari zishavunjwa, huku wakidai mradi huo haujafuata taratibu za kisheria ikiwemo kuhusisha umma.
Kwa sababu kumekuwa na threats of eviction for the past few months tangu mwaka jana.
President Ruto aelewe kwamba hatupingi mradi, ila wasiwasi wetu hapa ni kwamba huu mradi, is it following the due process? Because number one, the issue we have here on ground ni kwamba hizi nyumba zinajengwa ni za kuendelea kulipa rent ama tunapewa nyumba ya kununua. Ya pili, hii estate mnavyoiangalia hawajafanya environmental impact assessment. If that was to be done, then the proximity of this estate vis-a-vis the oil farms here does not allow these people to congest this area. We've had previously several fire incidents and we request that proper mitigation should be taken care of.
Kuwe na mkakati na kuandikwe chini kwamba tukiwatokea kwa hizi nyumba ili wajenge hizo affordable housing, tuko na guarantee kwamba tutaingia kwa hizo nyumba na bei ambao tunaiweza.
Hakuna wakati National Housing wametuengage katika mazungumzo yoyote. Tunalilia, hiyo ndio kitu tunalilia kwanza. Na kama tunaweza kukaa chini na tuongee, bila shaka tutapata uwiano na tutaelewana. Tunaomba wakubwa wa National Housing waweze kutuandalia mkutano ili tuweze ku air out our grievances. That is what we are crying basically for.
Aidha, wanadai pia licha ya notisi ya mahakama kusitishwa ubomoaji huo, shughuli hiyo imeendelea kutekelezwa.
From last year, Changamwe tenants have been waking up to the sight of police demolition squad camping in their homes and threatening to evict them. This is despite a notice of appeal which has been filed against the High Court ruling dated 13th December 2023 and which notice of appeal has been served to the NHC.
Kwa sababu hili swala liko kotini, tungeomba serikali iheshimu uamuzi ama mwongozo wa mahakama.
The status quo must be preserved, which means that the tenants should lawfully still be in their houses and on the public land undisturbed.
Tumeona
Vile vile wamelalamikia jinsi maafisa wa usalama wanavyohusika kwenye suala hili.
Tangu 23 of December, even before, sisi hatujasherehekea sikukuu. Kenya mzima imekuwa ikisherehekea sikukuu. Tunauliza, kwani sisi si wa Kenya? Kila siku kumekuwa kukijaa mapolisi hapa. Tunatishiwa, tunatishiwa, tunatishiwa. Ukiamka unapata nyumba yako imezingirwa na polisi karibu 100. Kwa hivyo tunaomba serikali isitumie polisi vibaya.
The current treatment of Kenyans by the president violates the trust of the very people he vowed to protect.
Hata kama mtu ni maskini yule wa chini, yuko na haki ya kuhakikisha kwamba sheria inamlinda kama vile inalinda wale wakubwa. Kwa hivyo hawa watu wa Changamwe kwa njia moja ama nyingine hawapingi maendeleo, ila njia iliyotumiwa na National Housing kuja kuhakikisha kwamba nyumba zinapatikana kwa wale ambao ni wahusika hapa ndio ambao inaleta utata. Hawezi kuja kuambia watu tutawavunjia na hutuambii unatuvunjia twende wapi, tufanye nini, ni lini, ni saa ngapi. Mimi niko na saa hii shule zimefunguliwa. Hawa wana watoto wanaenda high school, wanaenda primary school. Sasa huyu leo namvunjia. Serikali hii imempatia calling letter, imemuita hapa St. Charles aende high school, imemuita Changamwe, imemuita Kajembe, imemuita Chuda. Huyu unamvunjia, unampeleka wapi?
Malalamishi hayo pia yamewasilishwa kwenye bunge la kitaifa kupitia mbunge wa eneo hilo.
Hapa kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukipigana nao muda mrefu, mambo kama sewage, mambo kama maji, mambo kama rent ikiongezwa ovyo ovyo, hakuna standardization of rent. Some are paying 2000, some are paying 4000, some are paying 10,000, some are paying 15. The older you are here, the less you pay. So hizi vitu zote zimekuwa tabled katika bunge, na Omar Mwinyi hata juzi tumekuwa na mkutano hapa usiku kwa sababu tulikuwa tumetishiwa na mapolisi. Akakuja akatuambia anajaribu kuongea na wao wangojee mpaka mwezi wa pili kuwe na majadiliano na maelewano, na hiyo petition kuna uchunguzi unaendelea. Sasa tunauliza Ruto, tunamuuliza president wetu, kwa nini tunadhulumiwa namna hii? Kwa nini National Housing wasiweze kungojea mpaka bunge wamalizane na lile jambo ambalo limekuwa tabled kwao? Sisi ndio maswali ambayo tunauliza, lakini hatupingi mradi.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.